Ya mambo vipi kaka?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu ese.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina Ibra au Ibra Simba Tanzania kwenye akaunti zangu za Instagram.
Ndio. Bana, mzigo mpya wa jezi umedondoka leo hii, unauzungumziaje?
Yes, mzigo wa jezi kwa kweli Sandaland anatutendea haki wana Simba na tunamshukuru sana kwamba ni mtu ambaye anaangalia kwamba nilete kitu kwa wakati gani na unaenda sokoni ukiwa una kitu gani. Maanake namaanisha jezi ambayo kaitoa Sandaland, ukiangalia jezi nyekundu, angalia jezi ya blue hiyo ambayo ni third kit, angalia na jezi nyeupe. Zote ni jezi ambazo kwa kweli sioni sababu wanandoa kwenda na mashela au masuti kwenye ukumbi. Mimi naona hii jezi inatosha kabisa kwenda kuolea au kuolewa.
Kwa hiyo ni jezi ambayo unaweza ukaenda nayo kwenye matukio makubwa makubwa.
Kabisa mimi naiona hii jezi kwa kweli, mimi kama mimi nimeiona hii jezi kwamba inazidi hata hii jezi ya msimu huu ya ligi. Maana yake angalia hata material yake, ukiangalia na jinsi alivyoidesign michoro yake, yani ametuletea jezi ambayo ni the best, the best, na naamini kwamba itaenda sokoni sana. Nawaomba mashabiki na wanachama wa Simba, Simba ni timu ambayo inaendeshwa kibiashara na biashara yenyewe ndio hii. Ukija kununua jezi umeisupport Simba moja kwa moja. Kwa hiyo tunavyoenda viwanjani, ukiwa unamkuta mtu ana jezi ya misimu mitatu nyuma unashangaa, kwa sababu pia ana uwezo wa kuwa anaenda kutangaza tena bidhaa ambazo hatuzitumii kwa wakati huu. Naomba wanachama wa Simba wanunue jezi ambayo ni ya msimu huu ambayo inauzika na inaenda kuinufaisha timu moja kwa moja. Tusiimbe tu kwamba tunataka wachezaji bora, lakini kwenye kuichangia timu yako unakuwa uko nyuma. Si tuwaombe sana mashabiki na wanachama tununue jezi. Tunasafiri kwenda Mwanza, tunaenda kucheza na Pamba Jiji. Tunaamini kwamba wanachama wa huko pia tayari washaanza kupiga simu, wanahitaji jezi, kwamba tunaokwenda tuendee na jezi. Na pia tunaenda kucheza na Bravos. Bravos ni timu ambayo ni ngeni kwenye mashindano haya. Twende tukaionyeshe jinsi gani inakuja kucheza na Simba. Vaa jezi yako upendeze, twende tukaujaze uwanja. Tunaamini kwamba hii jezi naiona kabisa kwamba inaenda kuleta kombe la shirikisho.
Kwa hiyo hii jezi inaleta ubingwa wa shirikisho.
Naiona kabisa, yani so tushaishia hizi quarter final kama mara 6 mara 5. Ishatosha. Kwenye haya mashindano tumekuja kwa bahati mbaya, tunaamini kabisa ndani ya msimu huu hii jezi ya CAF Confederation, Mungu akipenda, na kama kwa sababu unapokuwa na jitihada na Mungu pia anakuwezesha. Tunaamini kwamba viongozi wetu ni watu makini sana. Wametusajilia timu nzuri. Timu hii ambayo inayocheza sasa hivi haina Elia Mpanzu. Tunaamini kwamba timu hii ikishakuja kuongezwa players kwenye window hii ya dirisha dogo msimu huu, inakuja kuongeza tena valuation kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba timu yetu ili tufike kule tunapopataka, basi ni wanachama na mashabiki tujitoe kwa 100% kwenda kuisupport timu kwa kununua bidhaa ambazo zishaainishwa na viongozi wetu, mzabuni wetu Sandaland. Nishaongea naye, ameniambia kwamba na Pova pia ziko njiani zinakuja. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kilele cha mafanikio kwa sasa hivi. Simba inapiga mpira mkubwa, Simba ina shine nje ya uwanja na ndani ya uwanja, Simba ina shine kwenye social media, inaongoza kwa kila eneo. Simba Queens ipo kileleni, Simba Senior ipo kileleni. Mnataka kitu gani? Njooni mnunue jezi, mpendeze, twende tukaisupport timu yetu. Yes.
Kuna watu ambao wanatengenezaga jezi feki wananakilisha hawa. Unapenda kuzungumzia nini, kuambia nini mashabiki kuhusiana na hili swala?
Wallahi hao mimi wananikera sana. Na kuna siku moja nishawahi kumpinda mtu, japo alikuwa ni kijana tu mfanyabiashara mdogo mdogo, kwa sababu anatafuta riziki na yeye mwenyewe hajui kwamba hivi vitu vina athari kiasi gani, kwa sababu Sandaland anatia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuja kukua kama mzabuni wa kusambaza bidhaa za timu. Kwa hiyo pale unapokuja kutoa jezi fake, kwanza umemdhoofisha kibiashara, alafu pengine pia umekuja kuidhoofisha timu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niwaambie huo mchezo waache, kwa sababu utakuja kuwafikisha sehemu mbaya. Mtu akikukamata ana uwezo wa kufanya chochote na ukaja kujutia kwa kosa ambalo pengine umelifanya kwa mihemko, kwa kutaka kupata shilingi 100, shilingi 200. Mtu ametoa hela zake kwa ajili ya aje na yeye atafute kwenye hiyo hiyo pesa yake aloitoa. Kwa hiyo mtu hajapata ridhati, wewe ushafyatua jezi fake. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote. Mimi ni waase wanachama, jezi fake tunazijua. Hebu tusiwasupport kwa kuzinunua. Ukizinunua umewaungisha ili wakalete tena nyingine fake. Kwa hiyo kama mtu akiona mzigo wanao watu hawanunui, siamini kwamba atazitoa kwa kasi kwa kiasi hicho. Mimi inaniuma, na kwa sababu ni mwanachama, naona kwamba watu wasiponunua jezi moja kwa moja timu yetu itakuwa imedhoofika kibiashara. Waachane na jezi fake. Jezi original sisi tunazijua.
Tununue jezi ambayo tumeelekezwa maduka ya Sandaland hapo sehemu nyingi, Kariakoo, Kinondoni, sehemu. Wewe nenda katafute jezi ambayo ni original na unaijua kwa sababu material yake anajieleza. Kama jezi fake wewe mwenyewe ukiivaa dakika moja ishaanza kukuchoma najua. Unaijua. Kwa hiyo tuachane na mijezi fake, tuachane na vitu fake. Timu ikishakwambia kwamba sisi tumetoa jezi hii, hebu tuelekezeni tuende tukachukue. Na jezi bado inapatikana rahisi. Wenzetu wananunua jezi mpaka dola 150,000 kwa nje. Huku kwetu sisi tunanunua jezi sisi shilingi 45,000 50. Bado ni bei ambayo ni nzuri. Kwa hiyo wametuletolea bidhaa ambayo inaenda sokoni. Mimi binafsi nimechukua tatu, yes. Kwa hiyo kwa jezi tatu na msimu nishachukua tatu, sita, kihesabu na nimetoa zaidi ya 200,000 na kitu kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Bado kwenda viwanjani, maana yake mimi ndo nataka nionyeshe jinsi gani kwamba mwanachama na shabiki unatakiwa kuisupport timu kwa njia gani. Inabidi tuisupport timu yetu kwa njia hiyo. Maana yake ukishakuwa unaingia deep kwa ajili ya kuisupport timu moja kwa moja, utasajiliwa wachezaji wazuri, timu yetu itakaa kempu nzuri, itafanya kila kitu kilicho bora kwa sababu wanachama na mashabiki wanajitolea kwa ajili ya kuisupport timu. Hii sio timu ya mtu mmoja, ni timu ya mashabiki. National Ahly ina fatality nzuri sana pale Misri. Ni kwa sababu pia mashabiki wao wana uwezo wa yani kuna mashabiki ambao yani mtu kutoa milioni 1 kwa pesa ya Tanzania kuisupport timu kwenye mchezo mmoja haoni shida. Sasa wai wao wasichukue ubingwa wa Afrika kila msimu? Maana yake ukija kuangalia technical bench na staff wana zaidi ya staff 130. Kwetu huku staff hawafiki hata 40 kwenye timu. Kwa hiyo unaona kwamba ametuacha safari ndefu. Sasa ili tufike huko, tuanze kuisupport timu kwa njia hizi. Bidhaa zikiletwa sokoni, tugombanie. Mimi naamini jezi zimekuja chache sana. Kwa wana Simba ninavyowajua, wana uwezo wa kujaza kiwanja siku tatu kabla ya mechi. Hii jezi inaweza isifike Simba na Bravo tarehe 27. Yes. Yes.
Baba, shukrani sana bro.
Hamna noma kaka, tuko pamoja. I say.